Ndugu mtazamaji wa Moz Public TV, karibu tena kwa kutazama kipindi chetu kile cha kuendelea kufahamu maisha halisi ya waigizaji, na vile vile leo tumebahatika kukutana na mwanadada Maua Tausi ambaye aka maarufu kwa jina la Mama Elocho. Kwa hiyo tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu tukiwa naye hapa, maana nimemkuta sehemu amazing ambayo anaendelea kumwandaa hapa kabisa, ni hatari. Dada vipi?
Poa.
Za siku nyingi.
Nzuri.
Ya, na kuona maeneo fulani hapa, sijui labda kuna kitu gani ambacho kinaandaliwa sasa hivi, maana sio kawaida yako. Naona unasukwa, labda kuna kitu, labda kuna sherehe ama labda kuna location ambayo labda unaandaa.
Hizi hapa ni nywele za sherehe kweli. Nasuka tu hapa nafundikwa. Sio
Si naona wigi pembeni, labda ukimaliza kusuka wanakuwa wanakushonea.
Hapana. Sio kwamba watalishona. Yaani hiyo ni kofia tu. Wakimaliza kusuka naliweka kichwani.
Ya, ila asante, maana ni muda sana tulikuwa tunakutafuta, hata mashabiki wa Moz Public TV walikuwa wanatamani wakuone, ila kwa leo naona watanufaika zaidi. Labda tuanzie kwa hiki ambacho kinaendelea kuvuma kwamba umetoa na wewe kauli ya kushauri wasanii wale ambao wanaimba matusi. Sijui labda wewe kama vile mwigizaji umejisikiaje labda kushauria wanamuziki, labda imetokana na nini labda, kwa maana si kawaida mwigizaji labda aingilie kwenye anga za wana music.
Ya, nilipenda kufanya hivyo sababu unajua wanamuziki wote na yaani niseme wasanii kwa ujumla, wasanii wa muziki pia wasanii wa movie wananitegemea mimi sana kama vile mama yao. Ya, na lazima mtoto akifanya kosa mama anakuwa anafanyeje? Anamweka mtoto chini anamshauri. Na hiyo ndo niliona nifanye kitu kama hicho ili kwa kushauri watoto wetu, maana sisi ambao ni viongozi tunaulizwa maswali mengi kuhusiana na mziki ambao unaendelea kutolewa na watoto wetu. Mara sijui watoto wanatoa mziki hivi, sijui watoto wanatoa mziki hivi, na maana nyie mkae na watoto wenu chini, maana mimi ni kiongozi katika sanaa hapa kambini. Kwa ndio maana nilichukua hiyo fursa ya kutaka kuwashauri jinsi gani wabadilike. Unaona? Kwa ndo hivyo.
Na tukiangalia labda umri wako na karakta unazochezaka zaidi, kama mama, kwa jinsi mimi ninavyokuona hapa, wewe bado mdogo sana. Sasa kwa nini unapendelea sana kucheza hiyo karakta ya umama zaidi? Mara nishawahi kuona filamu nyingi tu, haujawahi kucheza kama dada, wewe ni kama mama. Imetokana na nini hiyo, na japo umri wako mwenyewe bado wewe ni mdogo?
Ya, mi sio kwamba mi ni mdogo sana kivile unavyofikiria. Mi ni mama tu mtu mzima. Unaona? Nina umri tu wa mama na nina watoto wengi tu. Na ndio maana mimi nacheza kama mama, sababu mimi ni mama kabisa. Ukiangalia tu mimi ni mama. Hata tukikutana barabarani, haijalishi nimevaa sketi, haijalishi nimefanyeje, nimevaa nini, ila mimi ni mama tu. Huwaga nachukua ile nafasi yangu ya umama. Mimi siwezi nikajirudisha kwenye ubinti kati umri wenyewe ndio unaniruhusu kuwa mama. Yeah.
Yeah, kuna sehemu niliwahi kupita wakawa nasema kwamba yani yule mama yule inaonekana anakuwa na roho mbaya kabisa kufuatana na karakta unazozicheza yani wewe unazoea sana kuwa unafoka foka, labda unatesa ile kazi. Ni kweli kweli, labda watazamaji wangependa kupendelea zaidi wajue hali yako halisi zaidi.
Yeah, mimi naweza nikamwambia tu mashabiki zangu au watazamaji kwamba kwa kweli ile ni hali ambayo nipo tu kazini, na hapo nakuwa nipo kazini, ila sio kawaida yangu. Wanaonifahamu wengi sana tu, hata mkiwauliza hiyo sio kawaida yangu, na wananijua tena. Mimi huwaga ni mtu simple sana, nacheka na kila mtu. Mtoto ni rafiki yangu, mkubwa ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo sinaga hiyo tabia kwa kweli, lakini nikiwa nipo kazini na nikipewa sini ambayo inanilazimu nifanye hivyo, nitafanya kabisa, na nahitaji nitendee kile kitu waki ili kila mtu aone kweli hichi kinachotendeka hapa ni ukweli. Lakini pale nakuwa nipo kazini tu, labda niseme hivyo, sio kwamba hiyo ndo hali halisi yangu, hapana.
Okay, hivi ushawahi kusaini mkataba na kundi yoyote?
Eti?
Ushawahi kusaini mkataba na kundi yoyote?
Yeah, mimi niko kwenye mkataba wa Kuza Timu. Nafikiri hakuna ambaye hajui kundi langu ambalo nina mkataba nalo ni Kuza Timu.
Yeah, na kitambo sana sijaona kazi za Kuza Timu, alafu kuna za chini chini kwamba sasa hivi Kuza Timu imesambuka kabisa, haipo. Sijui hapo utatuambiaje, nani Maua Tausi?
Yeah, hayo ni maneno tu ya kuambiwa. Kwa nafikiria tu kwenye tarehe za mwanzoni mwanzoni hapa mwezi wa pili Kuna kitu kipo jikoni tunakiandaa, nafikiri tu kitatoka tu karibu, yani soon tu hapa kinatoka. Ya, ila Kuza Timu haijasambaratika, Kuza Timu tupo kama tulivyokuwa toka hapo mwanzoni. Kwa ndo hivyo.
Ya, nadhani tunaelekea kwenye zile tarehe ambazo imesemekana kwamba ndo ugawaji wa tunzo hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili. Kwa upande wako hivi au kuona kwamba hawajatenda haki wewe kama vile kiongozi na tena kukutia kwenye ile kipengele ya kuwania mwigizaji bora wa kike?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wangu, ya mimi ni kiongozi, na kipindi mambo ya tunzo yalianza, viongozi wenzangu waliniambia hapana, wewe hauwezi ukawania. Unaona, niliridhika na kitu kama hicho, lakini nilikuja kushangaa tu kwenye matangazo nikasikia jina langu limetajwa. Kwa sina jinsi, mimi ni msanii na pale wanahitaji wasanii. Kwa hiyo kwenye upande, kwa sasa hivi kwenye upande wa uongozi kwanza nipo chini. Kwa hiyo sasa hivi nipo tu msanii kawaida tu, sipo kwenye uongozi. Kwa hiyo kinachoendelea kuhusiana na uongozi, kama kunapangiliwa nini kuhusiana na tunzo, yani sijui kabisa. Ya, ndio hivyo.
Na labda yule ambaye hajawahi kufanya na wewe kazi atatamani labda afanye na wewe kazi, hivi unakuwa unafanyia kazi kwa shilingi ngapi labda?
Ya, naweza nikasema tu bei ni maelewano, sio kwamba naweza nikakwambia kwamba naweza nikafanyia kwa shilingi ngapi. Unaona, tukielewana naweza nikakufanyia hata kwa bure. Unaona, inawezekana. Na isipowezekana tunaelewana kabisa. Mimi nafanya kazi kwa maelewano, sio kwamba nina bei ambayo nimeiandika hapo eti kwamba ukitaka kufanya na mimi kazi na kupatia bili hii hapa, unasoma unasoma unasoma. Hapana. Yaani tu niseme bei ni maelewano.
Okay, basi acha tuende tukuombe basi neno la mwisho labda kwa mashabiki ama watazamaji wetu wa Moz Public TV, unawaahidi kitu gani Maua Tausi?
Ya, nawaahidi kwamba nafikiri siku mbili tatu tupo kimya, kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa hivi tupo kimya, hakuna kitu kipya ambacho tunapandisha, lakini wakae mkao wa kula mashabiki, suni tu hapa kitu kitakuwa juu. Yaani kitu kinatoka sasa. Yaani siwezi nikamwambia kwamba mwezi wa pili yote huu, yani kwenye mwezi wa pili yote huu lazima nitoe vitu viwili ambavyo kila mtu atakubali. Yaani mwaka mpya na mambo mapya.